Sitisha maandamano ya Azimio abadili msimamo wake. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amebatilisha wito wake wa awali wa kusitishwa kwa maandamano dhidi ya serikali mjini Kisumu yanaongozwa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Gavana huyo ambaye awali alisitisha maandamano katika kaunti hiyo alisema uamuzi wa kusimamishwa ulioafikiwa baada ya hakikisho kuwa maandamano kesho yatakuwa ya amani. Baada ya mashauriano uongozi wa kitaifa wa Azimio, tunataka kuhakikishia kwamba sisi katika Azimio tunaamini katika haki za Wakenya, kukusanyika kwa amani, kuomba kuandamana dhidi ya serikali, alisema Gavana Nyong'o. Kwa mujibu wa Digital Citizen, mkuu huyo wa kaunti alisema kusimamishwa kwa maandamano katika kaunti hiyo kulitokana na vitendo vya uhuni vilivyokithiri vinavyoendelea hadi usiku kutishia utulivu wa usalama wa wakazi. Tumetiwa moyo na dhamira wananchi wetu kuendelea na maandamano. Tumesisitiziwa kuendelea na maandamano ya amani. Tunajua wahalifu wameajiriwa na wapinzani wetu kuleta fujo na kupola mali za watu binafsi. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Gavana Nyong'o alidai kuwa kusimamishwa kwa mujibu wa muda uliojulikana wa maandamano mjini Kisumu ni kuwawezesha wafuasi wa Raila Odinga kujiunga na maandamano yanayoendelea huko Nairobi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amebatilisha wito wake wa awali kusitishwa kwa maandamano dhidi ya serikali mjini Kisumu yanaongozwa na kiongozi wa upinzani Azimio Raila Odinga. Na tukibaki hapo hapo nchini Kenya, mabaki ya faru wa mwisho wa kiume mweupe yanaonyeshwa kwenye jumba la makumbusho la Kenya. Alikuwa anaitwa Sudani na alikufa akiwa na umri wa miaka 45 mnamo Machi mwaka 2018 katika hifadhi ya Ol Pejeta. Alifariki baada ya matatizo yanayohusiana na umri kuwa mabaya zaidi. Ni kifaru wawili tu weupe walio hai, binti yake na wajukuu wake. Wahifadhi wamepata mayai kutoka kwa jike na wanatumaini kutumia utungishaji mimba IVF kuokoa spishi kutoweka. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mabaki ya kifaru adimu yawekwa kwenye maonyesho ya nchini Kenya. Ni mabaki ya faru wa mwisho wa kiume mweupe aliyoonyeshwa kwenye jumba la makumbusho la nchini Kenya. Na taarifa kutoka nchini Kongo, balozi wa Ufaransa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bruno Albert amesema nchi yake inasubiri kuona kama waasi wa M23 wataondoka katika maeneo yaliyokamata katika muda uliopewa. Waasi hao wanatakiwa kuwa wameondoka katika maeneo yaliyokamata ifikiapo kesho Alhamisi ya tarehe 30 Machi mwaka 2023. Kabla ya kuchukua uamuzi huu wa vikwazo, muda huo ndio wa mwisho uliowekwa waasi hao wa makundi mengine yenye silaha wao wameshaondoka katika maeneo yaliyokamata. Duru kutoka Kinshasa zinaarifu kuwa waasi wa M23 ambao Kongo inawatuhumu wanaungwa mkono na Rwanda kuwaunga mkono bado wanadhibiti maeneo matatu muhimu katika mkoa wa kaskazini wa Kivu. Aidha, msemaji wa muungano wa mashirika ya kiraia katika mkoa huo Edgar Mateso ameiambia DW kuwa hakuna dalili za waasi wa M23 kuyahama maeneo wanaodhibiti na kuongeza kuwa badala yake wanaendelea kuyakamata maeneo mapya. Waasi hao wanadai azma yao ni kupata mazungumzo na ana kwa ana na serikali ya Kinshasa. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye mitihani kwa M23 kuondoka kwenye maeneo wanaodhibiti.